Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.
Mzee Abduli kuna vitu vingi sana ambavyo atavizungumza hapa. Mzee Abduli, heshima yako kwanza mzee.
Salama za kazi.
Salama kabisa. Hii inaonyesha kabisa kwamba mwaka 2021 kama umeanza vibaya hivi kwa upande wako Mzee Abduli.
Mimi niko fresh na maisha yangu naendelea vizuri tu. Kaongea kwa mdomo wake, sema nimekubali kauli aliyoitoa fresh tu safi. Sio mtoto wangu, sio mtoto wangu. Sina kwanza nilikuwa sina support aina yote, alikuwa anisaidii chochote mimi.
Hii ni dalili tosha kabisa kwamba ulikuwa husaidiwi kabisa na Diamond Platnumz.
Hiyo tumwache kama yeye kwa sababu ya kuongea kitu aliongea mama yake. Tuseme tu kama mtoto sio wangu basi wangu nimebaki kama kaniambia mimi baba mlezi basi, hamna kingine kilichozungumzwa. Yeah.
Mzee, haya mambo yamejitokeza ghafla sana. Inaleta picha gani kwa upande wako, lakini pia bila shaka kuna watu ambao wa karibu yako pia?
Hamna picha yote iliyoleta mbaya. Mimi naona kitu cha kawaida kimetokea kwa sababu sio msiba. Ni vitu ambavyo vya kawaida vinatokea katika maisha na katika binadamu na katika familia. Mimi nimepokea fresh tu kwa roho moja, hamna tatizo. Yeah.
Watu mitandaoni comment zimekuwa nyingi sana kwamba kwa nini mambo haya yametokea Diamond akiwa na miaka 31 hivi. Hii miaka 30 ametumia jina lako Mzee Abduli. Ikoje hii? Kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi sana.
Ni vitu vya kawaida ndio vilivyo. Kawaida ndio vilivyo. Ndio maisha yetu. Yeah.
Mzee yule ambaye ametambulishwa rasmi kabisa kwamba ni baba sahihi kabisa wa Diamond Platnumz, Simba baba lao, kwa haraka haraka ulivyomuona ni yeye ama tu ni picha ambayo kama inaleta mawenge hivi kwa watu?
Ni yeye mpaka mwenyewe mhusika mama akasema ni yeye, ni yeye bwana. Songwe sijui nimesikia leo jina Songwe sijui Songwe. Ni yeye mhusika, mwenyewe mhusika kishasema ni yeye, niweze kumpinga. Mama ndio kila kitu. Na mimi nimelikubali kwa roho moja fresh tu. Yeah.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz, wewe sio baba mzazi. Ulimfahamu Diamond akiwa na miaka 5 hivi.
Yeah.
Hii ina ukweli ndani yake?
Sasa mwingine anasema mitano, mwingine anasema nimelea mimba, mwingine anasema sijalea. Sasa naona hamna hata lolote la kuzungumza. Kwa ufupi tu alikuwa mwanangu, lakini sasa hivi mama kakana sio mwanangu basi. Ya, kwa hiyo nimemwachia mama kama mama, alivyozungumza sio mtoto wangu basi na mimi nasema sio mtoto wangu. Yeah.
Kwa moyo mweupe kabisa, ama kuna kitu ambacho
Yaani hamna kutu wala nini, fresh tu.
mzee ulivyopokea hizi au ulivyosikia hizi taarifa haujalipuka hivi moyo kwamba mbona kama
Yaani babu kama kulipuka moyo mimi akiniambia Zubeda baba sitakupa support ndo ninaweza nikadondoka ghafla. Kwa sababu ndo ananipa support ya kweli. Lakini nilivyosikia najua tu kaongea mama. Kwanza mimi mwenyewe nilijisikia raha. Ndio maana naona hata sina pressure kwa sababu nilikuwa sipati mategemeo yangu nilikuwa nayohitaji ikiwa kama mtoto nipate kama strike ya baba. Okay, basi hata kama ningekuwa baba mlezi kama wanavyosema, basi ungekuwa unanipa strike kwa sababu nimewalea mpaka amekuwa nini. Sio aliniacha tu wanasaidia watu wengine. Kwa hiyo mpaka limetokea neno la kuzungumza na mama vile. Nimekuja kama nimeona sasa ndo nimepumua, kumbe ndio ilikuwa hivi. Basi unaona nafuu na mimi sasa tena ile kudai hiki na dai hiki, najua nishakata kwamba sina mtoto mwenye uwezo, nitakuwa na watoto wangu ambao wachovu kama mimi, nitabaki na mtoto wangu ambaye ananipa mwenyewe kwa wakati wake na uwezo wake, kwa kidogo lakini kwangu kikubwa, ananisaidia sana, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi mzee wangu Mzee Abduli, yani kama wamekufunga kabisa mdomo kwamba usizungumze kabisa mambo ya kuhitaji chochote kwa upande wa Diamond Platnumz.
Hapo ndo biashara tushamaliza. Haina haja kusema nitaongelea kuhusu nini. Na wakati katika nilikuwa nahitaji msaada katika ambayo nishaambiwa sio mhusika, sasa nikapata. Kwa hivyo mtu akishakwambia sio mhusika kwa ajili kwa kila kitu huwezi ukapata tena. Basi ishamaliza, hamna chochote cha kuongea.
Wengine wakwambia labda haya mambo yamejitokeza kwa sababu Mzee Abduli muda mwingi sana umekuwa ukilalamika huku na kule kwamba Diamond hanisaidii, kama amenitenga kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana leo akaamua aweke wazi kabisa kwamba huyu mzee ili tummalize kabisa lazima tufanye hiki kitu tuweke mpaka hapa.
Vizuri, hata mimi nimeshukuru kufanya hivyo. Nimejisikia raha sana. Ndio maana nimeona niko na amani hapa na najiona kama mtu wa kawaida. Mpaka kuongea nimechoka. Yaani najiona niko fresh, niko free, nimebaki kuwa na amani, nishajua kinachoendelea basi. Madi mama kashaongea na mimi nimejua mhusika mwenyewe basi poa.
Hii hali ishawahi kujitokeza huko nyuma ama tu ni leo tu ndo imejitokeza?
Leo ndio first time, mwaka mpya, mambo mapya.
Bwana, mambo ya 2021. Mambo ni mazito. Mzee Abduli bwana, Diamond Platnumz bila shaka unafahamu ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Sasa sio kijana wako.
Ndio.
Tunafanyaje hapo?
Ama la kufanya hapo. Mimi naendelea na maisha yangu, wana wa maisha yao. Basi kama kawaida, karibu ukitaka kunywa juisi utakunywa soda. Kama itatokea lingine labda nimegongwa na pikipiki au basi nimekufa, ukitaka story utaipata. Lakini story tena za Nasibu kama Nasibu zisha crash zishaisha. Sina mtoto ambaye anaitwa Nasibu. Kabaki mtu kama Diamond basi kivyake. Mimi nimebaki tu kama Mzee Abdul basi. Yeah.
Lakini kitu gani ambacho unakikumbuka kikubwa zaidi ambacho Diamond kama Diamond Simba baba lao alishawahi kukusaidia na mpaka sasa tunapozungumza hapo kikumbuka unasema da, japo sio mtoto wangu lakini kuna kitu ambacho alinisaidia mpaka leo nafurahi kabisa.
Sio mtoto wangu lakini baba mlezi kala vyangu. Na mimi kunipa ilikuwa haki yangu. Alinisaidia milioni 5 kwa ajili ya miguu, nimeshukuru kusema kweli. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza hapa naona umepiga buti la nguvu kweli huko chini.
La kuvulia samaki.
Kwa miguu imeimarika kabisa kwa
Kidogo nashukuru Mungu sio kama mwanzo.
Diamond alishawahi kukupa milioni 5 kwa ajili ya karabati miguu.
Ya, nashukuru Mungu.
Taarifa hizi baada ya kujitokeza amezisema Mama Dangote peke yake ama na Diamond tayari ameshafunguka maneno kadha wa kadha?
Aliongea mama, na mama ndo kila kitu. Mama ndo kipeo cha jamii, mama akiongea kitu ndo kaongea. Yule hawezi kumpinga mama. Kwa hiyo ataenda kuonesha kaburi la baba yake na atatumia Platinum Songwe. Si ni Songwe sijui anaitwa Nyange, kitu kama hicho.
Nyange.
Basi atatumia hilo tumia langu nilompa, nilomtolea katika maulidi, nilompa katika nani, atalikanseli. Kama kuna vifaa vyake vingine atabadilisha dina, ataendelea na maisha yake na mimi nitakuwa na maisha yangu kama kawaida. Kitu cha kawaida tu.
Baada ya kupokea taarifa hizi, mtoto wako, mtoto gani ambao umempigia? Yaani hawa watoto wako waliobaki ni nani ambao umempigia?
Hamna hata mmoja nilompigia kwa sababu sio msiba, ni kitu cha kawaida. Nadhani atakuwa wamesikia tu basi.
Kwa hiyo baada ya kupata hizi taarifa hujampigia mtoto wako yoyote yule?
Sio msiba, ni kitu cha kawaida, sio msiba. Na jinsi ilivyotokea watu wengi leo wamenioja watakuwa wameyasikia tu. Ni vitu vya kawaida tu.
Sasa hivi Mzee Abduli, watoto wako rasmi kabisa ni wangapi ambao?
Nilikuwa wanne lakini nishamtoa, nimebakia na watatu, lakini nimemrudisha mmoja, nimebaki wanne kama wale wale. Nitatumia mmoja Zubeda UK, wa pili nitatumia Kundareni, watatu nitatumia Amina, wanne nitatumia Abasi. Yeah.
Sasa neno lipi sasa ambalo ungependa kumwambia Diamond Platnumz, kumtakia kila la heri kwa sababu anakwenda kuanza maisha mapya na babake mzazi huko kwa kina Nyange huko?
Mimi namwombea tu maisha mazuri, aendelee na kazi, afanye kazi kwa bidii, amwangalie mama, aache dharau na kazi, aendelee, Mungu amjalie, aendelee na maisha. Sina zaidi lingine la kumwombea kusema kweli.
Queen Darleen vipi?
Yeah, ni mtoto wangu ana matatizo, niko naye pamoja, niko naye sambamba. Namwombea afya njema, mtoto wake akue, mjukuu wangu, tuwe pamoja, tuzikane. Ni vitu vya kawaida, mapito vyote tutaviacha. Hilo swala sio geni, swala la kawaida, sio la kutisha. Na bibi mwenyewe alikataliwa kwao. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu.
Bwana Mzee Abduli, tusizungumze mambo mengi sana, tukio limeshatokea, bila shaka unaweza kuzungumza mengi sana, alafu mengi umezungumza. Mzee Abduli, unaweza kuwaga watazamaji pale.
Mimi naomba tu wachukue kitu cha kawaida, wasimind sana yaliyotokea yametokea, mama ndio kila kitu. Mimi nimekubali nikiwa kama baba mlezi, sio babake original. Naombea tu Mungu atubariki, tuwe pamoja, tuanze mwaka mpya, tuangalie yajayo. Taendelea kama na maisha yangu kama kawaida, hamna kilichoharibika. Nimeshukuru kwa kujua hilo la kiundani zaidi, sababu nilikuwa nakosa mengi. Nilikuwa naenda resi, kumbe kulikuwa na kipingamizi, nilikuwa sielewi. Kwa hiyo nimefahamu, nimeshukuru. Mungu tu atuepushe na balaa nuksi, tuwe pamoja, yaisha yashaisha, na mimi nishakubali tokeo sio mtoto wangu, basi sina lingine la ziada.
Lakini samani, kule kwenye Instagram ulikuwa unatumia jina la Baba Diamond, sasa hivi utaliedit.
No, siwezi ngatumia. Mimi na watoto wengi tu wa kutumia. Naweza ngatumia basi Queen Darleen, naweza ngatumia wengi tu nao. Zubeda, naweza ngatumia Amina.
Yeah.
Sasa hivi tutakuwa tunakuita Mzee Abduli, sio Baba Diamond tena.
Mzee Abdul ndio mia kwa mia. Kwa sababu hata Diamond, Baba Diamond yani ilikuwa sio Baba Diamond, ilikuwa inaitwa Baba Nasibu.
Ah, Baba Nasibu.
Yeye kajiita mwenyewe kama mwenyewe kajiongezea ndio hivyo. Yeah.
Bwana, shukrani sana Mzee Abduli.
Karibu tena wanaopata umbea siku nyingine.
Asante sana.
Ah.
Karibuni. Oyo oyo.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ heno heno upate raha duniani. Peruvumo mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.